Naam, ni Jumatano nyingine tulivu kabisa, Jumatano ya mwaka mpya ambayo unakuwa unapata kipindi cha kwanza kwa msimu huu kwa kipindi hiki cha Wednesday Night Live. Na mimi sitaki kukupeleka sana, lakini nikukumbushie tu kwamba 2024 umekuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwa Azam Media. Na mafanikio hayo unaweza kuwa umeyaona kwa nyakati tofauti au kwa kuangalia wale ambao mara nyingi tumekuwa mbele ya TV. Lakini nikujulishe tu kwamba Azam Media ni kubwa mno na ina maeneo tofauti ambayo yametufanya tuweze kufikia hapa. Na kwa leo hii basi tungeweza au nianze kwa kuelezea kile ambacho kipo hapa kutoka kwenye department tofauti, na tutaanza kumsikiliza HOD. Huyu ni mkuu wa kitengo ambacho kinahusika na maudhui, na unaweza ukasema pia katika upande wa digital, kwa maana ya kwamba katika social media zetu, kwa maana ya kwamba digital and streaming, Bwana Hassan Mhelela ambaye yeye ndio atakuwa wa kwanza katika kipindi hiki kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yamefanyika kwa 2024 na matarajio ya 2025.
Natoka idara ya maudhui mtandaoni ambayo ina jukumu kubwa la kufanya mawasiliano kati yetu Azam Media Limited na umma wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Baadhi yao tunawaita wateja wetu kwa maana kwamba wanatumia huduma za Azam TV ikiwemo kisimbuzi cha Azam TV cha Dish, kisimbuzi cha Azam TV cha antena pamoja na Azam TV Max App ambayo ni huduma ya kisasa kwa maana ya kidijitali. Unaweza kupata chaneli zetu kupitia app ambayo una download kutoka App Store au Play Store, lakini pia lipo toleo la app ambayo unaweza kuipata moja kwa moja kupitia kirambaza au browser. Ndani yetu tuna watu mahususi ambao kazi yao ni kuwasiliana na wateja kupitia maoni ambayo wanakuwa wameyatoa katika zile taarifa tunazozichapisha, na baadhi wanaandika kwenye tunachoita inbox moja kwa moja, kwa maana kwamba ujumbe kuja kwenye kampuni. Kwa wana jukumu la kusoma na kuangalia aliyetutumia ujumbe huu anataka asaidiwe jambo gani. Anatupatia tu taarifa, ana malalamiko au ana jambo ambalo pia linahitaji msaada kutoka kwetu. Kwa hiyo kulingana na uzito huo, tunachukua hatua za haraka ndani ya nusu saa tuwe tumeshatatua jambo hilo. Kama ni kumwelekeza kwamba umelipia lakini channel huoni, unatakiwa kufanya nini, au najaribu kulipia kisimbuzi lakini sipati huduma. Inawezekana amelipa pungufu ya kiasi kinachotakiwa kulingana na kifurushi anachotaka. Ni mambo ambayo yanaweza yakafanyika kwenye simu, lakini siku hizi kiteknolojia watu wanakimbilia mtandaoni kuliko kuongea kwenye simu, kwa sababu inawezekana huyo mtu ana kazi nyingine, anaendelea na hiyo kazi, lakini pia anaandika na anataka ahudumiwe haraka iwezekanavyo. Pia tunafanya taarifa ambazo tunazichapisha ili watu waweze kuona mambo yanayoendelea Tanzania na nje ya mipaka, na hizi ni taarifa za burudani, mambo ya filamu, tamthilia unayoona kwenye sinema zetu Azam 2 HD na chaneli nyinginezo. Tunafanya kwa nguvu kubwa zaidi masuala ya michezo. Ukumbuke kwamba tuna chaneli 4 za michezo. Hizo zote zinahitaji watu wajue muda gani kutakuwa na nini kwenye chaneli ipi. Kwa hivyo tunaita EPG, ratiba ile ya vipindi vya vinavyopatikana kwenye Azam Decoder au kisimbuzi. Vile vile hii ni njia ya kupokea maoni kutoka kwa hata ambao sio wateja wa Azam TV. Maoni yao tunayapokea na tunayachakata na yanafika mahali panapostahili. Kwa hiyo yakifika kwenye mtandao na ni ya idara ya ufundi, tunayapeleka idara ya ufundi. Yakiwa ni ya idara ya tuseme masoko, tunawapelekea watu wa masoko kwamba watu wa eneo fulani wanalalamika kwamba kisimbuzi cha antena hakijafika kwao, itakuwaje? Kwa unaweza kutoa jibu pale kwamba ndani ya miezi miwili mitatu ijayo tunataraji kufika labda Makongoro, Chunya, taarifa kama hizo. Kwa kifupi, zamani mitandao ya kijamii ilionekana kama ni sehemu ya watu kuburudika, kupiga soga, lakini tulipofika na tunapokwenda, Sehemu hii ni muhimu kwa mawasiliano ya kampuni katika hali ambayo huwezi kuipuuza, na ukiipuuza basi umepitwa na sehemu muhimu sana ya kuwafikia walengwa. Bila kujali tunamhudumia nani, tuseme kwamba tunaongozwa na sheria za nchi. Kuna sheria za aina tofauti. Ukizizingatia zote, muda mwingi utajikuta unaepukana na mikwaruzo na vyombo vya usimamizi wa sheria au mamlaka za usimamizi. Kwa hayo machache, naomba nichukue nafasi hii kama ambavyo wenzangu pia wamefanya kuwashukuru Watanzania kwa kutuunga mkono, na tuseme kwamba tunawatakia heri ya mwaka huu mpya wa 2025, uwe wenye mafanikio, heri, na Mwenyezi Mungu atujalie afya, tuendelee kufurahia huduma bora kabisa kutoka Azam Media Limited na kampuni nyingine za Bakhresa Group. Asanteni sana.
Huwezi ukaendesha taasisi katika teknolojia ya sasa bila kuwa vema katika mambo ya IT, na ndio maana basi katika hili tunaye Broadcast and IT Manager Bwana Debasish ambaye yeye amekuwa ndani ya kampuni kwa miaka zaidi ya 10, lakini yeye ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yamefanyika kwa 2024 na nini ambacho kinakuja kwa 2025, ukizingatia kwamba teknolojia imezidi kuwa kubwa na Azam Media imekuwa ni bingwa wa kuintroduce teknolojia mpya katika masuala ya habari na teknolojia.
We have started in 2013 as with just a single channel, and today we have more than 8 channels, and the more channels are coming up. We have seen the transition in Africa that from people listening the local football league on radio to watching on their mobile. So we have started with Tanzania Premier League. That was our main content, and later on we moved to different other countries, and we are always promised and we are to provide the best quality of the game through whatever the medium the user use. All the viewers, you are most welcome to view our TV, and you should engage more and more. In 2025 we are having lots of new contents which are coming, the African contents, especially the CHAN tournament is coming up. We'll be happy to provide more and more contents so that everybody can watch and enjoy Burudani kwa Wote. Heri ya mwaka mpya.
Hiyo ni dibaji tu, na bila shaka umeweza kujifunza mengi ambayo tumeweza kuyaangalia katika msimu huu, hasa kupitia kwa wakuu hao wa idara tofauti, kwa maana ya kwamba kwa upande wa IT, lakini pia kwa upande wa digital ambapo wameweza kukuhabarisha kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Lakini kwa upande wa dawati la michezo, na hapo kuna shughuli ambayo imefanyika kisawasawa, na nikueleze wazi, kumekuwa kuna mengi ambayo wewe ni shahidi hapo nyumbani, jinsi ulivyoweza kuburudika, jinsi ambavyo umeweza kuona ubora wa ligi yetu na jinsi ambavyo tumeweza kukufikia. Lakini hapa meneja msaidizi katika upande wa michezo Bwana Philip Cyprian naye anatushushia mzigo wa nini kimefanyika na nini utarajio kukiona kwa 2025 hii.
Mwaka 2024 na 25 unapozungumza swala la kitu chochote Patrick, ni kwamba kuna negative na positive. Na mwanadamu anapitia katika hivyo vitu vya negative na positive, alimradi kufikia hatua kwamba anaweza kufikia katika malengo fulani. Sisi kama idara ya sport hapa Azam tuna malengo ambayo siku zote tunakuwa tunajiwekea kufikia na hata kufanya kwa namna yoyote ile ili kufikia malengo. Tunashukuru Mungu kwamba kwa namna moja ama nyingine hata watu wakiangalia tu hivi wanaweza wakaona kwamba ligi inaonekana, watu wetu wanapata michezo ya ligi yote, ligi ya nyumbani. Tumefanikiwa tuna Bundesliga, tumefanikiwa tuna Serie A, tumefanikiwa tuna ligi za Asia ambazo zinaonekana. Wakati mwingine tuna michezo ya Carabao ambayo yote hii tunayo. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba ni positive, na pia tuna mashindano haya ya FA, CRDB, Confederation, Federation, ambayo yote haya yanasaidia katika kumleta karibu mteja. Sisi kwetu mteja ni kitu cha kwanza. Hatuna kitu cha mchezo kwa mteja wetu. Kwa hiyo tunaamini katika msimu huu tunaokwenda kumaliza tumetenda kwa kiasi fulani kwa wateja wetu na wameweza kufurahi katika habari ya masuala ya michezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo lilikuwa la positive kwa ujumla wake, lakini pia kwa negative zipo chache chache ndogo ambazo unatumia hizo negatives ili uweze kuboresha katika maeneo tofauti tofauti ambayo tunaweza kupitia katika miaka tofauti tofauti, na hasa katika Azam hapa, especially kwenye sports, tuna timu nzuri ambayo ya watu mahiri wenye professionalism. Ni kweli unachokizungumza katika asili yao, wakati mwingine tunatangaza kwa kutumia Kiswahili na pia Bundesliga tunatumia kwa Kiswahili na ligi nyinginezo kubwa kubwa ambazo mechi zake ni tunaamini ni kubwa. Kwa hiyo upangaji na namna ambavyo ilivyo ni kutokana na kujipanga mapema ili uweze kufikia katika kukidhi haja ya mteja. Unajua kutumia lugha ambayo inatumika ya Kiswahili katika matangazo yetu ni sehemu kubwa sana ambayo inachagiza kuwa karibu sana na wateja, na wengine wanapenda katika lugha nyingine za kwa mfano za Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa hapo na option ya kuweza kuchagua utumie lugha gani katika kuweza kuielewa zaidi. Kwa hiyo na ndipo hapo ambapo mipangilio inapoanza, kwa sababu unaangalia wiki, kwa mfano wiki hii kuna nini, michezo mingapi, nani aende wapi na nani akae wapi na nani anafiti wapi katika masuala hayo. Kwa hiyo ni vitu vya mipango zaidi ambayo inafanyika tofauti na vile ambavyo watu wanaweza kutegemea. Unapanga alafu unaweza ukaangalia pia matokeo yake wakati siku hiyo kitu kinakwenda hewani. Mwaka 2025 FIFA watatoa ratiba, wataeleza matukio ya michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiko. CAF nao wanakuja na ratiba yako, na kwa hiyo na sisi naamini kupitia shirikisho letu la mpira wa miguu nalo litakuwa linakaa humo ili kuweza kujiengage katika hiyo ratiba. Na ukiangalia ratiba ya mwaka unaoanza Januari 2025 ni ratiba ndefu, kwa sababu tutatakiwa tucheze ligi, tutatakiwa tushiriki michezo ya chani ambayo tunaiandaa Tanzania, Kenya na Uganda. Kwanza kabla ya kupinduka kwa mwaka inakuwa kuna kitu kama Mapinduzi Cup ambayo inakwendaga mpaka Januari 15. Alafu baada ya hapo ndo kutakuwa na angalau labda mapumziko kama wiki mbili, alafu tutaingia katika michuano ya CHAN ambayo inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 28 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ligi itakavyoweza kusimama kwa muda huo wote, na tukirudi mara baada ya CHAN unaweza ukaona picha halisi tunamaliza vipi ligi, kwa sababu deadline ya CAF mara nyingi inakuwa ni tarehe 28 30 Mei, na ndio maana ligi yetu sisi inamalizika Mei. Kwa hiyo tutakaporudi pia tutakuwa na ubize wa ligi ya, tutegemee ubize wa ligi ya kila baada ya siku kadhaa ili kuweza kumit deadline ya CAF ili kuweza kupata washiriki ambao watakwenda katika michuano ya CAF kwa mwaka 2025. Kwa hiyo niseme ni changamoto, lakini pia changamoto hizo tunatumia kama kuweza kuzifanyia jitihada za kuweza kufikia maamuzi. Lakini naamini kwamba taasisi zetu ambazo zinashiriki katika uandaaji wa ratiba utaweza unaliona hili swala na kuweza kulitatua siku hadi siku, sababu tumekuwa na improvement kubwa sana katika ligi yetu. Tuna michezo ya mchana, tuna michezo ya jioni, tuna michezo ya saa 2. Hivi karibuni tumeona michezo ya saa 3 usiku. Kwa hiyo ni moja ya faida nzuri ambayo pia katika Ratiba inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukianza kwa mfano michezo ya saa 7 mchana mpaka saa 10 labda, ya saa 8 mpaka saa 10, ya saa 10 na saa 1 mpaka saa 3 usiku, hiyo yote inaweza kumweka mtu karibu katika ile siku. Na pia huwezi jua, yani kwa mfano ikiwa kama weekend inapunguza mambo mengi, jamaa anakaa nyumbani na familia akiangalia mechi akianzia saa 7 mchana hiyo mpaka saa 6 za usiku, ina maana akitoka hapo anaenda kulala. Patrick, matukio yako mengi sana, na mojawapo unajua mwaka huu 2024 tumeongeza channel ya 4. Kwa hiyo channel inavyoongezeka ina maana kwamba shughuli nazo zinaongezeka. Kila mtu anajua kwamba namna ambavyo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza tukahakikisha brand ya Azam inatakiwa kubaki pale pale juu. Lakini tukio kubwa zaidi ni Africa Cup of Nations, AFCON ile ya Ivory Coast. Ni tukio kubwa ambalo tuliweza kushiriki na sisi Azam tulishiriki kwa kikamilifu kikubwa sana na tulikwenda kule. Kwa hiyo niseme ni tukio moja hapo zuri ambalo naendelea kulikumbuka kwa sababu nimejenga connection ya mbali na kufanya kazi yangu, nimejenga connection na waandishi barani Afrika wengi ambao tunaendelea kuwasiliana katika moja ama nyingine, na pia katika CHAN nao wanakuja. Kama kule walinikaribisha, na maana na mimi huku nawakaribisha katika CHAN, na tumeshaanza mazungumzo ya kuweza kuwasiliana. Unajua tena ukiwa katika nani unaanza kuulizia hoteli vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni matukio mazuri na naamini kabisa tukio la kwanza kabisa la mwaka 2025 litakuwa hilo la CHAN ambalo tutakuwa tumeandaa hiyo mashindano hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila kitu lazima yeye awe wa kwanza kumshukuru kwa mwaka 2024, na ya mwaka 2024 tumeamaliza. Nawatakia pia heri ya mwaka mpya 2025.
Well, hicho ndicho ambacho nimeweza kukuandalia katika muda huu wa kwanza wa kipindi cha Wednesday Live. Na nikukumbushe tu 2025 kutakuwa kuna mengi interview za ana kwa ana na watu wakubwa katika michezo, lakini kwa sasa hivi twende katika break. Tukirejea tutaendelea kuangalia wale ambao wametupa kile ambacho tumekiona katika michezo kwa msimu wa 2024 na 2025 tukiwa bado tupo nao. Well, tumerejea na nikwambie kama nilivyokugusia pale, bado tuko ndani ya kipindi cha Wednesday Night Live na 2025 ukivuka ni furaha, tuko pamoja huku mambo tayari yakiwa yameshaanza kuchanganya. Kumbuka mwezi Februari CHAN inapigwa ndani ya Tanzania, Uganda na Kenya, lakini sisi tukiwa tunajivunia yale ambayo yapo katika ligi yetu na kile ambacho kipo bora zaidi kwa Azam Media. Nikukumbushe tu kwamba ili kuweza kuyaona yote hayo kuna eneo au kitengo ambacho wapo watu ambao wanafanyia kazi yake, na tunaanza kuzungumza na Bwana Maziku Wali ambaye yeye ni traffic controller. Je, unafahamu jinsi gani vipindi vinavyotayarishwa vinaenda wapi na nini ambacho kinafanyika kabla wewe hujakiona?
Sisi idara yetu inaitwa programming. Kazi yetu kubwa ni kuprogram channel zetu za ndani kuanzia Azam 1, Azam 2 na channel zote za michezo. Kazi yetu kubwa ni kuziprogram, yani kuhakikisha ule muonekano ambao uko kwenye TV unamfurahisha au unampendezesha mtazamaji aweze kupata burudani anayohitaji. Kwa hiyo kuanzia vipindi, jinsi ya kupromote, jinsi tunavyopanga matangazo, yani ndio kazi yetu kubwa kwenye idara yetu. Kwa hiyo tuna plan za siku, tuna plan za wiki, tuna plan za mwezi mzima, tuna plan za miezi mitatu, tuna plan za mwaka na tuna plan ya miaka zaidi ya mmoja. Kwanza tunashukuru mwaka huu tumeongeza content za kutosha. Ukiangalia kwenye upande wa masuala ya filamu na tamthilia, kuna filamu na tamthilia mpya nyingi tu zimekuja sinema zetu, Azam 2, Azam 1. Lakini kwenye upande wa michezo pia tumeongeza ligi bora kabisa barani Ulaya, tumerudisha ligi ya Ya La Liga, lakini tumerudisha pia tumeongeza ligi ya Italia, tuna ligi ya mabingwa barani Asia, unaona tuna michuano ya CAF ambazo vilabu vyetu Simba na Yanga vinashiriki. Kwa hiyo watazamaji karibia wote wana vitu vingi vya kuangalia. Kila content kwetu sisi ina mtazamaji, kwa hiyo haijalishi content ina udogo kiasi gani au ina watazamaji wachache kiasi gani, lakini kila content ina mtazamaji. Kwa hiyo kila content inapewa promotion ya kutosha ili kila mmoja aweze kuangalia kile ambacho anakipenda, kama slogan yetu ilivyo kwamba Azam TV ni burudani kwa wote. Kwa hiyo kila content tunaipromote vya kutosha ili kila mtazamaji aweze kupata anachokipenda. Cha kufurahisha kwanza ni kuongezeka kwa ligi ambazo tunazo kwenye kingamuzi chetu, kwenye channel zetu za michezo, ligi zimeongezeka na nadhani mwakani zitaongezeka zaidi. Yaani hicho ni kitu cha kufurahisha kwa kweli. Yaani sasa hivi ni bandika bandua, ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, watazamaji wa michezo kwa kweli hawakosi burudani.
Bila shaka umepata darasa la kutosha kutoka kwa Bwana Mwaziku Ali ambaye ni traffic controller akikuelezea kwa undani kabisa yale ambayo yanafanyika na matarajio ya mwaka huu wa 2025. Lakini gender balance ipo. Nasra Mohamed yeye ni channel assistant ambaye anashughulika na vipindi mbalimbali katika kuvipatia nafasi na kujua program gani ambayo itaenda muda gani na wapi. Tunafahamu kwamba tuna michezo au tuna ligi nyingi ambazo tunazo hapa. Mimi nisimalize yote. Nasra Mohamed yeye anashusha mzigo mzima wa kile ambacho kinafanyika pale ambapo yupo katika idara yake.
Mwaka 2024 katika mafanikio ni kuongezeka kwa channel ya Azam Sports 4. Hiyo imetusaidia zaidi kuweza kuonyesha ligi nyingi, tukiwa na ligi ya Serie A, tuna Bundesliga, tuna La Liga, tuna FKF ya Kenya, tuna ligi pia ya Saudia, Saudi Pro League, lakini kubwa kabisa ni ligi yetu ya NBC Premier League, ligi yetu mama kabisa. Kwa moja ya mafanikio makubwa ya uongezekaji wa channel hiyo imesaidia sana watazamaji wetu wa Azam TV kuweza kuwa wanapata kuona mechi live kutoka ligi tofauti tofauti, kuanzia ndani kwa majirani zetu Kenya mpaka huko nje. Kwa hayo ni mafanikio makubwa sana katika department yetu kwa mwaka huu. Tunaweza kufanya hii kazi vizuri kwa sababu tunakuwa na ratiba mama ambayo inatuongoza kwenye kufanya kazi kwenye hizi channel. Kwa hiyo kukiwa na ile ratiba mama, tukajua tuna ligi ngapi, tuna mechi ngapi kwa wiki na kwa siku husika, tunaweza kugawa vizuri. Lakini pia channel hizi tumezigawa kwa maudhui tofauti tofauti. Kwa kwenye Azam Sports 1 watu wanafurahia NBC Premier League na vipindi ambavyo vinahusu ligi kuu kama Yanga TV, Fountain Gate TV, wanafurahia kuona soka kijiweni, wanafurahia kuona dakika 90. Kwa hivyo viko kwenye Azam Sports 1. Azam Sports 1 iko kwa ajili ya ligi ya Tanzania na content zote za mpira za ligi ya Tanzania. Kwenye Azam Sports 2 wanaweza kushuhudia Bundesliga na Saudi Roshn League ambayo kuna muda zinakuja mechi zingine, lakini mostly sana hizo ndo ligi mama kwenye Azam Sports 2. Kwenye Azam Sports 3 pia kuna ligi kuu ya Kenya, pia kuna michezo mingine ambayo sio mpira. Ndio maana tuna vipindi kama Wrestling Show, tuna Wednesday Night, zile live za michezo tofauti tofauti, basketball kwenye mchomo. Kwa hiyo Sports 3 iko kwenye michezo mingine tofauti na mpira, lakini ya ndani. Kwenye Sports 4 sasa hii mpya watu wanafurahia Serie A, pia wanafurahia La Liga. Kwa hiyo kwa mgawanyiko huu unaturahisishia zaidi sisi kupanga maudhui tofauti tofauti kwenye hizo channel 4. Heri ya mwaka mpya kwa wanafamilia wote wa Azam TV. Jamani, sports ndo kwanza, yani tuko moto zaidi. Ligi zote unapata kuziona katika Azam TV. Kwa hiyo waendelee kutumia Azam TV, ambao hawana ving'amuzi wanunue ving'amuzi.
2025 ni moto zaidi ya 2024 ilivyokuwa.
Naam, tumemsikia vema kabisa kwa kile ambacho kinafanyika katika eneo hilo, lakini nikukumbushe kwamba kitu chochote kinahitaji kutunzwa, kwa maana ya kwamba kuwa na maktaba ni sehemu mojawapo ambayo inafanya yale ambayo yatakuwa yamekumbukwa na hayaonekani basi yaende kuinuliwa. Isihaka Mzuzuri, yeye ni librarian ambaye anatunza nyaraka mbalimbali za michezo ambazo zipo katika idara hii, lakini pia na zile ambazo zinahusika na masuala mengine ya habari pamoja na vipindi vingine ambavyo viko hapa. Yeye kwa upande wake nini ambacho anazungumza katika kipindi hiki?
Lakini kimsingi kitu ambacho kilitufanya kwamba sisi tusilale, tusipate usingizi na tunakimbizana sana ni kuongezeka kwa michuano ama league. Kama unakumbuka tuna NBC Premier League, lakini baadaye ikaongezeka African Football League. Kawaida sisi huwa tunajipanga kwa mwaka. Maanake mwaka 2024 tulishajipanga kwamba tutakuwa na storage ya ukubwa fulani. Sasa inapotokea katikati michuano imeongezeka, maana kwetu sisi ni changamoto. Tunalazimika kuongeza hiyo space storage, uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Kwa maana ukisema mfano ukichukulia mechi ambazo zinachezwa let's say kwa NBC Premier League, na tuna ile mwanzo ilikuwepo Azam Sports Federation Cup. Ukichukua michuano hiyo na michuano mingine kama Mapinduzi, ukichukua na michuano ya CAF, maana yake tayari tulikuwa tuna uwezo wa kukadiria space kiasi gani itatutosha. Lakini kuongezeka katikati kwa michuano mingine, maana yake tulikuwa tunaumiza kichwa kuweza kuongeza hiyo space. Lakini pia unafahamu mechi kwenye ratiba zinachezwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna lazimika sasa kutenga muda kuanza kurekodi hizo mechi katika muda tofauti na kuzihifadhi. Kwa sababu katika hali ya kawaida mechi ikirekodiwa huwa inajumuisha vitu vingi. Unafahamu kwamba kuna build up inakuwepo, lakini pia mechi ikichezwa katikati kuna half time. Sasa kikanuni hatuwezi sisi kuhifadhi hiyo raw footage yote, maana yake kwamba inakuwa kubwa. Ukichukua saa 1:30 zile dakika 90, ukichukua build up, maana yake unazungumza hapo zaidi ya GB 500 pa mechi. Sasa ukichukua michuano yote hiyo, kama utachukua hiyo raw footage yote unaihifadhi, maana yake space yako itajaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kweli tulikuwa hatulali, tunahangaika kuhakikisha kwamba tunapata content nzuri kwa ajili ya kuhifadhi ili baadaye itakapohitajika iwe rahisi kwa wateja wetu. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunapambana nayo na tunashukuru facilities tunazo za kutosha. Kwa hiyo so far tunafanya vizuri. Nashukuru kwa maana kwamba kama kampuni kwetu ilikuwa ni challenge na tumefanikiwa, kwa maana kwamba baada ya kubaini kwamba kutakuwa na maongezeko makubwa ya michuano mbalimbali, uzuri kwamba upande wa management level ni waelewa na tumeweza kuweza kuongeza hiyo space na tuna management ya hizo content nzuri kwa sasa. Ni system mpya ambayo tumetoka kwenye system ya zamani tumeingia kwenye system mpya ambayo inatuwezesha sisi sasa kuweza kuaccommodate michuano hiyo mingine yote. Lakini kabla ya hapo ilikuwa challenge, lakini baada ya kuipeleka kwenye meza ya management tumefanikiwa sasa. Wameweza kuangalia kwa kina na kuletea management nzuri ya, I mean, system nzuri kwa kuweza kuaccommodate hizo content zote. Lakini pia facilities zimeongezeka. Hatupo tena kwenye analog. Tunavyoendelea kiteknoloji na sisi huku pia tunabadilisha system zetu. Kwa so far tuko vizuri kwa michuano yote ambayo tunategemea kuicover. Hata tunavyoingia kwenye michuano mipya ya CHAN tumeshajiandaa, tuko vizuri. Kwa ajili ya watazamaji, kitu ambacho tumejiandaa kwa ukubwa kabisa.
Unafahamu kwamba maktaba inatunza kumbukumbu, na kimsingi tunavyozungumza hapa tumezungumza sana upande wa sports, lakini tukibaki hapa kwenye sports, sisi tunatarajia kwamba michuano yote ambayo ya nyuma imepita na itakayokuja, pale ambapo watu wa sports mathalan kwenye upande wa uchambuzi watapokuwa wanahitaji baadhi ya footage ili kuweza kusync na kile ambacho wanachambua kwenda kwa watazamaji, maana yake kitapatikana kwa ubora wa hali ya juu zaidi na kwa haraka zaidi. Hiyo tumeiboresha hiyo hali, kwa hiyo watarajie kwamba kupata hizo footage kwa haraka na zenye ubora wa hali ya juu zaidi. Iko kitu tunawahakikishia watazamaji wetu wote na watu wote wa upande wa sports. Lakini pia kumbuka kwenye upande wa entertainment, sisi pia tunahusika na kufanya hizo storage za program zote. Kule upande wa entertainment pia vitu vyote vitapatikana kwa wakati pale ambapo mathalan wanatakiwa wanarudia baadhi ya mathalan series, movies zitapatikana kwa wakati. Asante, na mimi niwatakie watazamaji wetu wote heri ya mwaka mpya. Tunasema kwamba menu imekamilika.
Nahisi na naelewa kwamba kwa upana wake umeweza kuelewa nini ambacho kinafanyika mpaka wewe mlaji unachokipata hapo nyumbani kwako. Sijamaliza bado, kwa sababu wapo wengine ambao wao watakuja na kile ambacho kilifanyika kwa 2024, lakini 2025 wakiwa wamepania zaidi kwa niaba ya wenzao katika idara zao wanazofanyia kazi. Twende katika mapumziko, tutarejea.
Experience ni nzuri kubwa na kufanikiwa kuwa Mtanzania wa kwanza kufanya Steadicam kwenye AFCON. Experience nzuri sana, tumejifunza vitu vingi sana. Nyuma Steadicam ilikuwa inafanywa tu na wazungu na nini. Sisi kwa mara ya kwanza ndio tumekuwa wa Afrika, wa Tanzania kufanya hiyo Steadicam kwenye michuano mikubwa ya AFCON. Wakati tunatoka tukajoin na wenzetu wengine wa Kenya, kwa hiyo kidogo ikawa iko vizuri, lakini changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo ni kule Korogo kwenyewe tulikofika. Shida ya language, unajua kuwasiliana na nini, ni changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu watu wenyewe wanaongea Kifaransa lakini hawajui kukisoma Kifaransa. Yeah. So yani unaweza ukatumia Google Translate, unampa mtu asome, kusoma hawezi, lakini anaweza kuongea. Kwa hiyo changamoto zilikuwa hivyo kidogo, lakini tumeenda vizuri, tumefanya kazi nzuri. Yeah, watu wame appreciate sana. January 1st, 2025, tuna vitu vingi vipya vizuri, so ni wao tu walipie ving'amuzi, wakae tayari kuangalia, vitu ni vingi sana na vipya vizuri zaidi. Happy New Year kwa watazamaji wote, endelea kulipia vifurushi vyetu, uendelee kupata burudani. Menu imekamilika. Azam TV, burudani kwa wote.
Bila shaka umemsikia Asimwe na umeona kile ambacho kilifanyika kule Cote d'Ivoire, lakini hatuwezi kumaliza hivi hivi, kwani bado kuna watu wengine muhimu pia ambao wanashiriki katika kile ambacho nakiona, kwa maana ya kwamba hawa ni editors katika maudhui au katika kutengeneza kile ambacho unakipata wewe. Zipo sehemu zinazokosewa, zipo sehemu ambazo hazifai ambazo wao wanazirekebisha na kuletea kitu ambacho kimekamilika. Kwa niaba hao ninaye Emmanuel Zinga ambaye yeye kama walivyo wenzake huwa katika kitu cha kwanza wanachokifanya ni kuhakikisha wakati wa pre-season wakipata nafasi ya kuongozana na timu wanatengeneza kitu ambacho kikija kwako wewe kinakuelezea kwa uhalisia kabisa kile ambacho kipo katika kambi za timu hizo. Nafahamu kwamba watu kwa nafasi zao, kila mmoja kwa nafasi yake huwa anatoa habari, lakini habari ambazo zinakuwa zimekamilika na za uhakika zaidi zinakuwa zinatoka katika timu husika zenyewe, lakini Azam Media ambao ni partner wanakuwa wanatoka na kile kile ambacho ni uhakika bila kutoka nje ya kile ambacho kipo katika uhalisia wa kambi hizo. Kwa niaba ya editors, basi Emmanuel Zinga anatufungia ukurasa.
Kipekee kwanza tushukuru kampuni ambayo imetufacilitate katika vifaa, lakini pili producer. Chochote kinachokwenda hewani ni mwongozo wa producer, anahitaji kitu gani. Baada ya hapo tunapokuwa location, yeye atatoa ofa yake kwa maana kwamba anahitaji kitu fulani, lakini ndani yake pia mimi nasimama kama cameraman, nasimama kama editor. Natakiwa kumshauri. Vile vitu vyote vinakuwa vinakwenda hewani ni si mawazo ya kwangu au si ufanisi wa kwangu peke yangu. Kuna chain ya watu ambao wapo, tupo ambao tunaokuwa location na wengine ambao wapo hawapo location, kwa sababu hivyo vitu vyote tunafanya as a team. Lakini kubwa na la msingi kumsikiliza producer ama director nini anahitaji, then mimi nitaproduce kutokana na maelekezo ambayo yeye anatoa. Kipekee niweze kumshukuru pia ambaye anatusimamia sisi editors wote ambao tunafanya naye kazi kwa pamoja. Hatufanyi kitu bila maelekezo. Ndio maana unaona kwamba kuna quality ambazo zinazokuja ni good quality. Hata ukiangalia katika upande wa sauti, sauti zinakuwa ziko safi kwa sababu tunapokea maelekezo. Kwa maana kwamba kile anachotuelekeza ndicho sisi ndio tunachokwenda kukifanya kule location tukishirikiana na producer. Kikubwa ni communication. Communication huwa ina matter zaidi. Kabla hatujaondoka kuna zile preparation za safari kule tunapokwenda. Kuna baadhi ya vitu lazima uviorodheshe, kwa maana kwamba tunakuja katika nchi yenu, tunakuja na vitu vyetu. Lazima kama media, lazima kwanza usubmit hivyo vitu. Ndio maana wakati tukiwa tunatoka hapa kuna kitu kinaitwa gate pass. Hiyo gate pass huwa tunaiacha pale airport, kwa maana kwamba tumetoka na vitu. Na kule tunapofika ile gate pass lazima tuiwasilishe kwamba tumeingia tayari, kwa sababu ile ombi linakuwa limetangulia kabla sisi kwenda. Kwa hiyo tukiingia pale tunakwenda kusubmit tumeingia na nini. Kipekee kwanza Azam imeinvest. Na licha kuinvest pia wapo wataalamu ambao tunafanya hizo kazi. Wapo editors wengine wapo katika magari ambao wanafanya zile slow motion. Sawa? Na sisi tuliokuwepo pia ndani tunafanya kazi tofauti na hizi. Kuna vipindi ambavyo vinashutiwa nje, vikiletwa ndani sisi tunavichakata then tunakuwa aired. Na tunapotoka hapa, vinavyotoka hapa vingine huwa vinaenda online moja kwa moja. Tunafungua mwaka kwa chani, kwa maana kwamba mwaka mpya na mambo yanaenda kuwa mapya zaidi kwa investment mlioiona ambayo tayari walishai launch, investment kubwa, matarajio ni makubwa, kwa maana kwamba huwezi kufanya kitu kwa udogo. Azam TV ni kubwa na ukubwa unaofanyika unaonekana. Kipekee ningependa kuwashauri watazamaji waongeze nguvu ya kuchukua zile package ili waweze kupata uzuri, waone uzuri uliopo ndani yake. Kuna mambo makubwa na mengi sana watarajie mwaka huu ulioanza. Kipekee ni washukuru watazamaji wa Azam TV na niwatakie heri ya mwaka mpya. Sisi kama visual editors tumejipanga na tukiwa na kiongozi wetu mahiri kabisa akituelekeza vitu ambavyo vinapaswa kufanyika na kuwapelekea watazamaji au walaji wetu wapate kile ambacho wanastahili, ambacho wanachokilipia. Azam TV, burudani kwa wote.
Well, bila shaka umeweza kuangalia kile ambacho umekiona na kuelewa nini ambacho kinakuwa kinafanyika. Lakini kwako wewe mtazamaji wa Wednesday Night Live 2025, fursa unayo. Nani unataka aujiwe, muda gani na kwa nini? Dondoka katika kurasa zetu basi za social media, utupe maoni yako na kutueleza nani ungependa awepo katika kipindi hiki katika msimu huu. Kwa niaba ya wote ambao wameandaa kipindi hiki, basi niwatakie mwaka mpya mwema na tuendelee kuchapa kazi. Kumbuka, lipia kifurushi chako ili uweze kupata uondo wa menu iliyokamilika. Shukran sana.